BMG pamoja daima.
Ndugu zangu wana Namonge, haya mambo yote ya zahanati tumemaliza, si ndio? Tutakuwa tumebakiza mambo yafuatayo. La kwanza, tutakuwa tumebakiza milango. Mheshimiwa Diwani, wewe tutaangalia namna ya kufanya, si ndio? Na nimeambiwa kuna mchango mlikuwa mnaendelea nao. Ni bora huo mchango mpambane kidogo kidogo, twende tukaweke milango. Lakini simenti yote kwenye shule na hapa kwenye zahanati, simenti yote na mabati yale tutayatoa, wananchi wasichangie, wao wachangie milango. Ninataka ikifika mwezi wa 12, naomba mnisikilize, na ile ninazungumza kwa moyo unaoniuma. Mwezi wa 12 ukifika, hii zahanati tuwe tumeshaikamilisha. Umeme huu karibu unakuja. Ukifika ukute zahanati imefika, tuingize na umeme. Na ni muhimu sana wakati mnafanya kupiga plaster, mtafute na mtu wa wiring afanye kabisa wiring kwa ajili ya zahanati hiyo. Mgeta atafuta fundi wa wiring aje afanye, achonge na conduit, wapige plaster vizuri. Wakianza kupiga plaster, njia za umeme ziwepo, ili tukifika tuingize umeme, watu wa Namonge wapate mahali pa kupata huduma za afya.
Nani kama Doto?
Tulikuwa tunahangaika na kuanzisha kituo cha polisi kwa sababu tulikuwa na changamoto, tukaanzisha kituo cha polisi kidogo hapa. Ndio maana mnaona askari wetu wako hapa, nimewaona wako hapa. Na siku ile wakasema na wao ili waweze kufanya kazi yao wanahitaji pikipiki, tukawapa pikipiki. Nia tunachotaka ni wananchi wetu wa Namonge wawe salama, wafanye kazi katika mazingira ya amani, si ndio ndugu zanguni? Sasa niwaombe ndugu zangu, tupambane, tulete maendeleo kwenye wilaya yetu, tupeleke watoto wetu shule. Hiyo ndio itakuwa heshima kwa watu wetu, tukisomesha watoto wetu. Namonge oye! Niwaombe, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja na utakuwa mwezi wa 11. Tutachagua viongozi wa vijiji na viongozi wa vitongoji. Niwaombe twende tukajiandikishe, muda ukifika wa kuboresha daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wangu wa Namonge mjiandikishe kwa wingi ili mkachague kiongozi mnayemtaka. Mimi siko hapa kuwapangia kiongozi. Nyie jiangalieni kati yenu kiongozi anayeweza kuhamasisha maendeleo, sio kiongozi anayekuja kuwadanganya kwamba kuna mtu anaitwa serikali ataleta maendeleo peke yake bila ushiriki wa wananchi. Lazima tuambiane ukweli, tumechelewa maendeleo kwa sababu tunafurahia kudanganywa na watu. Tuchague mwenyekiti atakayetuweka pamoja, ambaye hata tugawanya kwa vyama vyetu, hata tugawanya kwa dini zetu, hata tugawanya kwa makabila yetu, atatuunganisha kama wana Namonge. Tutafurahia maendeleo yetu kwa pamoja, kwa sababu tunaye mwenyekiti wa kitongoji mzuri, mwenyekiti wa kijiji mzuri, na diwani bahati njema mnaye mzuri. Tukiungana pamoja tunaleta maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Hakuna mtu hata mmoja aliletewa mkate mezani na chama cha siasa. Chagueni kiongozi ambaye sio mlalamishi, kiongozi ambaye atachukua shida zenu azipeleke kwa diwani na atazifuatilia kwa diwani. Kupeleka shida hakutoshi. Ninyi wana Namonge mnajua hili soko mlilojengewa hapa lilikuwa lijengwe mahali kwingine, lakini Dr. Magufuli amefanya kazi kubwa, tumepata miradi mikubwa, umeme unakuja, barabara zinajengwa, fedha za maji tumepata, na hata hizi barabara tulizonazo, mtandao wa barabara wa kata ya Namonge tulishazichukua. Kazi yetu ni kwenda kuzijenga. Mwelewe, wilaya yetu tulikuwa nyuma sana. Mtandao wa barabara tuliokuwa nao ulikuwa kilomita 256 peke yake, ilikuwa wilaya ya mwisho kwenye mkoa wa Geita. Leo mtandao wa barabara kwenye wilaya yetu tumefungua barabara mpya, tuna mtandao wa barabara kilomita 1800, zote hizi kwa ajili ya kupita watu. Miradi ya maji, hatukuwa na miradi kwenye mkoa huu, tulikuwa wa mwisho. Leo tuna miradi 10 ya maji, miradi mikubwa ya kuwapatia watu maji. Tunafungua shule za sekondari ambazo hazikuwa nazo. Nenda Busonzo tayari shule tumeshaifungua. Mwezi wa kwanza tunataka tufungue Igulwa, mwezi wa kwanza tunataka tufungue Katome, mwezi wa kwanza tunaweza tukachelewa Ng'anzo kwa sababu wanachelewa. Lakini nia yangu ni kwamba kabla ya mwaka 2000 kila kata iwe na shule yake ya sekondari. Hayo ndiyo mambo mbunge anatakiwa asimame azungumze.
Sio mbunge anakuja hapa kulalamika. Tufanye vitu vinavyoonekana. Tena kadugu bana. Tuchague viongozi wazuri. Tunajichelewesha wenyewe. Mimi niwaombe tushikamane, unganeni na diwani wenu, tubadilishe kata yetu. Tunahitaji kufanya vitu vingi sana kwenye kata yetu. Muhimu tushikamane. Mahali popote ambapo watu wamegawanyika hakuna maendeleo. Mahali popote ambapo watu wako mafungu mafungu, tena kwa misingi ya vyama vya siasa, mahali hapo hapana maendeleo. Na nyinyi ndugu zangu wa CCM, wapendeni wa Chadema hivyo hivyo. Mkiwaona msiwatenge, wafateni, kaeni nao. Ukitokea msiba kwenye nyumba ya mtu wa Chadema, wakina mama wa CCM, vaeni nguo zenu za chama. Wakati wanalia, nyie mnawapikia. Ushindeni ubaya kwa wema. Msiwalipize. Wakikutukana nyamaza, maana wao wamechagua fungu la kutukana. Lakini Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa nchi nzima, rais wa mfano duniani. Na mimi nawaambieni shughuli zinazofanyika Tanzania, wamekuja marais wengi wa Afrika wa SADC, wamekaa pale marais 16. Wote wanasema Tanzania tunapiga hatua kubwa kwa sababu tunaye kiongozi anayefanya kazi kubwa. Tumuombee rais wetu, tumuunge mkono rais wetu, tumuunge mkono diwani wetu Mlaru Bundala, ili tuweze kuleta maendeleo zaidi.
BMG pamoja daima.